Leo wachezaji wako ndio ambao wamekuangusha na sio Simba ubora.
Hapana, sio ukisema wameniangusha ni makosa. Wamefanya makosa ambayo yametukosti, na huwezi kufungwa kama ufanye makosa. Kwa hiyo sisi tumefanya makosa yametukosti. Simba walifanya makosa ba. Kuna mpira alipiga Mgunda ikagonga post, kama ingeingia ni makosa ya Simba waliofanya. Lakini kuna jingine tena ambalo tungeweza kufunga kama sio Kitwana yani Mgunda kumsetia mwenzie kama ambavyo amefanya nani Chama na wakapata goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu imecheza vizuri, matokeo ni kitu kingine, kucheza vizuri ni kitu kingine.
Ulisema kabla ya mechi kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unabadilisha hii kauli ama tunaendelea?
Siwezi kubadilisha, ndio ilivyo. Kwani niambie, ukiwa na pua kubwa ndio makamasi yanaweza akatoka mengi? Kama wewe pua lako dogo, makamasi yanaweza kuwa mengi. Mtu mwenye pua kubwa makamasi mengi. Kwa hiyo hizo ni slogan za football ambazo zipo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho kibaya sana au nyewe mnakibebea bango. Hii ishakuisha, tunaendelea tena na mambo mengine kama ambavyo Yanga jana timu kubwa wamefungwa na timu ndogo. That's football is. Yes.
Chama kwa mara nyingine tena kwa mechi ya nne anakufunga magoli mawili na kuchukua tuzo ya mchezaji bora. Alikuwa ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako na katika kupambana na wachezaji wako?
Wewe unafikiria kwamba Chama leo mimi alishakuwepo kwenye timu, mimi nikiwepo akafunga? Mimi Mashujaa ndio nimepewa sasa hivi na mechi yangu ya kwanza ya Simba ndio hii. Sasa Chama kanifunga lini?
Si ni leo?
Ndio wewe unasema alishanifunga nyuma na leo. Lini?
Anasema kwenye mechi za hivi karibuni amefunga, yani mechi ya nne leo mfululizo.
Anamfunga nani mechi nne mfululizo?
Amefunga kwenye mechi ya
Unatakiwa uniulize mechi ya Mashujaa, mechi nyingine inanihusu nini?
Sawa, kwenye mechi ya leo amefunga magoli mawili. Alikuwa ni mwiba kiasi gani kwenye taa?
Chama hakufunga goli mbili, Chama kafunga goli moja tu. Magoli moja kafunga Selemani Mwalimu na goli nyingine majina yao siwajui. Sijui Bashebele, sijui ndo hao.
Funga Chama.
Basi sawa, imekuwa heri kwake. Yes.
Umepoteza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika hapa. Pengine unajipangaje kuelekea mechi inayokuja?
Nitajipanga kushinda kwa sababu ukifanya makosa leo haimaanishi kesho ufanye makosa tena. Tutajipanga, tulipokosea tutafanya vizuri. Na nafikiri timu tutakayocheza nayo haitakuwa Simba tena, itakuwa timu nyingine.